Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante sana.
Ameyasema hayo kwenye baraza la wazee akiwa kama mgeni rasmi wa kikao hicho na kuwaomba wazee ambao bado wana nguvu waendelee kupambana ili waweze kufanana na sifa ya maendeleo hayo.
Viko vigezo, ziko taratibu ambazo serikali inafanya assessment kwenye maendeleo ya watu, maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kijamii, huduma za kijamii. Wanaridhika kwamba sasa hii haiwezi kuwa tena halmashauri ya mji, ina qualify kwenda kwenye hatua nyingine ya manispaa, ina qualify kwenda kwenye hatua nyingine ya kuitwa jiji. Sasa lazima na sisi kama wazee ambao bado tuna nguvu tuendelee kupambana, tufanane na hiyo sifa na maendeleo hayo ambayo yanakuja.
Bwana Kwela amesema wazee ambao wanaweza kukubaliana jambo ambalo kwa umoja wao wanaweza wakafanya na likawa na manufaa kwa kila mmoja wao na kuwaingizia kipato wao, kama halmashauri wapo tayari kupokea ushauri kutoka kwa wazee hao ili siku moja waweze kuchangia kwenye uchumi wa wilaya ya Kahama na taifa kwa ujumla.
Bado kuna wazee ambao wana mawazo ya kufanya jambo ambalo kwa umoja wao, aidha watatu, wanne, watano, wanaweza kujiorganize wakaona na kuishauri halmashauri, tunaweza kufanya nini, wao wanaweza kufanya nini. Uzee sio kuamka asubuhi kunywa kikombe cha chai na vitumbua viwili basi ukalala. Hapana, tunaona wengine bado mna nguvu, mnaweza mkafanya mambo kwa ajili ya kujiingizia kipato, si ndio? Kuingizia kipato, lakini sio tu hiyo, mnaweza kuingiza kipato chenu wenyewe, lakini bado mkaingiza kipato kwenye uchumi wa nchi. Huko ndiko ambako tunataka tuone mnaelekea. Kwa hiyo na haya mnaweza kuwa mnajadiliana nayo, mnaona na kuishauri na kuishawishi halmashauri.
Aidha, amesema kuwa anatamani siku moja kuona watu wanakuja kujifunza katika halmashauri ya Kahama mji ili kuonyesha tija katika maisha ya wazee hao na sio kuishia kwenye bima za afya ya wazee, maana akishakuwa na afya njema pia anatakiwa kula na kupata mahitaji mengine, hivyo wanatakiwa kufanya kazi ili waweze kujiingizia kipato chao wenyewe.
Mimi ni Joyce Amka, Changxing Online Media.